Ni kila mmoja amefahamu kivyake ibara iliyo mbele yake, na mara nyingine utaona tunazozana kwenye hadithi moja tu. Bwana Mtume akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kwa hiyo sote tufunge ulimwengu mzima. Mwingine atasema hapana, hii ni am lakini yuradu bihi alkhas. Mwingine atasema hii ni mutlaq lakini kuna ndani yake qaid. Tunakwisha kugombana katika kuifahamu ile hadithi. Mimi nimeifahamu hivi, wewe umeifahamu vile. Na hili si la ajabu, kwa sababu fahamu zinatofautiana. Mtume aliposema la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi bani Quraidha, asisali mmoja wenu sala ya alasiri ila akaisali katika viunga vya Bani Quraidha. Wapo waliosimama katikati ya njia wakasali, na wapo waliosema hatusali. Mmemsikia Mtume anasema neno kwa neno, msisali sala ya alasiri gazalini Bani Quraidha. Wenyewe mnaswali hapa, amri ya Mtume sio kuswali hapa. Asema hapana, nyinyi hamjafahamu. Mtume alikuwa anatarajia mufanye haraka. Neno lile ni kuwaharakisha, mwende haraka. Ndio maana ya kwamba asisali mtu hapa ila huko, yani haraka mno. Kwa hiyo makundi mawili tena, watu waliokuwa karibu sana na Mtume, bali wanafunzi wake, wakakhtalifiana juu ya kuifahamu hadithi ya Mtume na maksudiwa yake. Sasa kama wao walikhtalifiana juu ya ufahamu wa hadithi ya Mtume, wakati wao na Mtume wapo macho na uso wanaonana, yule pale tunamuona Mtume na neno lake, watu wamekhtalifiana. Kef sisi huku mwisho wa dunia, baina yetu na baina ya Mtume ni qurun, tutaelewa moja kwa moja bila kukhtalifiana. Na ndio maana inatakiwa ulumul ala upate kustambit min al ahadithi au nusus ahkama, utoe ahkam katika hizi hadithi za Bwana Mtume. Sasa hii zote inatakiwa uwe na ala, uwe na nyenzo, tools ambazo zitakupa wewe uhodari wa kufahamu kilichopo pale. Au baadaye unakuja tena kusoma fiqh, mustalah alhadith, usulul fiqh na wahalum majara. Lakini awalu ma tabda'u bihi, hakikisha unaisoma Qur'ani na unaihifadhi na unaisoma vizuri, unaisoma vizuri, sio unaigonga gonga, unaivunja vunja, itakulani.